Yes, another time, another situation, live na G na niko na my one and only kwenye career sasa hivi naweza nikasema na ofisini pale, Irene Tilia. Unajua moja ya kitu ambacho wakati naongea na wewe nikakwambia nataka tuongee na wewe hiki kitu ambacho tunaongea hapa leo. Ulikuja hapo ukaniambia hivi mimi najua nini kuhusiana na kitu fulani, lakini kitu ambacho nitakwambia ni kwamba uwezo wa kusema mimi najua nini, uwezo wa kuamini kwamba sijui, unajua ni uwezo mkubwa sana.
Okay.
Yeah. Yaani watu wachache sana wanakubaliki kwamba mi najua hayo mambo. Watu wengi wanatamaniki najua ana something cha kuongelea.
Anajua niko vizuri kwenye hilo.
Yeah, so hiyo ni moja ya sababu ya kwa nini nimekuamini pia tuko hapa. Na Irene, wewe una vitu vingi sana unafanya. Lakini last time tuliongea kwenye session ya live na G, tuliongea kuhusiana na story yako ya kutoka
Kutoka Sahara Media Group to Tone Online to EATV.
yeah. Hatukuongea sana upande wako wa mamahood.
Mtume. Hatukuongea.
Na kwa nini nimekuleta, nataka kuna nini? Kuna stereotype ambayo tunayo na nimeiona hata kwenye wakati tunaandaa content sisi waandishi kwamba ukimchukulia mama hata siku ya mama, mama ambaye tunampicture ni mama yetu, unajua mimi na wewe.
Okay. Mama yako nyumbani, yes.
Exactly.
Yeah.
Sio mama ambaye ni Irene Tilia sasa hivi.
Yeah.
So tuanzie hapo kwenye mamahood. Ndio maana sababu kwa nini nataka kuongea nao kuhusiana na upande huo. Ni rahisi ama ni ngumu kiasi gani kwa wewe kuwa mama na at the same time unapigania ndoto yako ya career?
Nadhani ni kujua your priorities.
Okay.
Hakuna ugumu. Kuna challenges tu za kawaida ambazo mtu yoyote anaweza kukutana nazo. Lakini once unajua your priority, lakini at the same time once umekuwa tayari kuwa mama, isije by oops I'm pregnant. Iwe ni kitu ambacho umepanga, sasa nataka kuwa mama.
Okay.
Kwa sababu ikija kama oops, yani kuna vitu vingi vinakuwa ni vya, yani ndio ile ugumu unapoanzia.
Oh yeah.
Yes.
Nataka unipe exactly experience ambayo unayo wewe, kwa sababu wewe ni mmoja wa watu ambao nimekuona upo ofisini na una majukumu yani yale ya kiuongozi ofisini.
Yes.
Na at the same time wewe ni mama, na sometimes naamini una play part kubwa zaidi ya kuwa mama kwa sababu uko karibu na watoto wako zaidi.
Yes.
Kwa mwanamke ambaye ni wa enzi hizi na aina ya kizazi ambacho tunakiandaa sasa hivi wakina Vivi wanapokuja kukulia. You know, sio sehemu ambayo umekulia wewe.
Yeah. Yeah, sio kabisa.
Na imagine tumekuzwa na walezi ambao hawakuwa wanajua sana hii dunia ambayo tupo sasa hivi.
Yes.
Na sisi ni walezi ambao tunajua everything kuhusiana na dunia tuliopo na tunapokuja, lakini hatufanyi chochote. Yani sio kwamba tuna malezi mazuri kuliko wazazi wetu waliopita.
Kabisa.
Inakuogopesha sometimes sehemu ambapo Vivi anakuja kukulia?
Hainiogopeshi kwa sababu tayari nimeyaona na napaswa kuyaona. Kwa sababu ukiangalia situation ya maisha sasa hivi hakuna mahali ambapo
Umeyaona, unapaswa kuyaona.
ukiambiwa kuwa uyaone sio magorofa au nini, ni experience za maisha.
Okay.
Na ukiangalia sasa hivi hakuna sehemu safe kwa ajili ya mtoto. Iwe nyumba ya ibada, iwe nyumbani kwako, iwe kwa ndugu, iwe kwa wazazi, there is no way unasema hapa mwanangu yuko safe naweza nikarelax.
Definitely.
So kitu nachokiona sasa hivi, wamama wengi ama baadhi ya wamama wa hii generation hawana hofu ya Mungu. Wanaongozwa na hofu ya nataka kuwa mama aina gani, nataka kuwa mama kama Irene Tilia, nataka kuwa mama kama mtu fulani. Kwa sababu siku hizi kuna magrupu ya wamama. Yaani once umekuwa mama una magrupu kama 8, ili la supplements za watoto, hili la wamama wanaonyonyesha.
Magrupu ya mama. Digital imetuingia that much.
Zipo, magrupu ya WhatsApp hawa wanaonyonyesha, hii wale ambao wameanza kukamua sijui wanahifadhi, hii vyakula vya watoto. So kuna experiences za wamama tofauti tofauti.
Wow.
Kwa hiyo unakuta unashindwa kuwa wewe mama wewe, unaishi na experiences za watu wengine na kutamani kufanya kama mama fulani. Sijui umeelewa?
Exactly. Yeah, na unajua kilichosababisha nazungumza hii kitu Irene kwamba naandaa kwenye picha linaanza, tunaandaa kuhusiana na artificial intelligence na new world order.
Yes.
Ndio kinachoendelea.
Yes, yes.
Sasa jinsi ambavyo unaifuatilia artificial intelligence, jinsi ambavyo ulimwengu wa digital unavyo connect na sisi, especially Africa, unagundua sisi ambacho kilikuwa kinatuokoa ni malezi tu mazuri.
Yes. Yes.
Nilikuwa nimeongea pia na mwanasaikolojia Cosmas Madulu, akaongea vitu kuhusiana na malezi.
Yes.
Sasa nikifikiria, nikipata picha yote hiyo, napata uoga jinsi ambavyo tunawaandaa watoto wetu kwenye dunia inayokuja. Kimalezi wise, achana na anajua kompyuta au hajui.
Yeah, kimalezi it's hard kwa sababu malezi yamekuwa digital. Yaani tumedigitalize malezi.
Sana yani.
Nikitaka kujua mwanangu ana miezi 6 atakuwa kula nini, I just google around ama naingia group la WhatsApp. Jamani wa mama, saizi ana miezi 6 nimpe nini?
Sasa hivi kuna ChatGPT unaweza ukaiuliza kabisa.
Sasa hivi nimfanye nini mtoto? Mwingine akamwambia labda sijui usimpe maziwa ya ng'ombe. Mara mwingine akwambia hivi. So malezi yamekuwa yanakontroliwa na watu wengine. Sio kama sisi mzazi wetu anaamua huyu ni mtoto wangu namlea hivi na hivi na hivi. Sio, umeelewa? Na kizazi hiki wengi wanaamini huyu mtoto nilionaye au watoto nilionao ni jukumu la mtu mwingine. Kwa mfano mimi nakumbuka 2016 ndo nilipata mtoto wangu wa kwanza Vivian. Wakati nimerudi kazini baada ya ile maternity leave, yani almost karibia 60% walitegemea niwe nimemwacha mtoto kwetu. Hivi mtoto wa miezi 3 unamwachia mama yako afanye naye nini?
Unajua umeongea kitu ambacho tuliongea na Mwalimu Hilda hivi wa Temeke akiwa analalamika hicho kwamba unazaa mtoto vijana wa sasa hivi kwa bibi.
Yaani mtu anashangaa kumwambia niko naye, uko naye. Sasa mtoto mchanga hivyo namwachia mama yangu ili afanye naye nini?
Na wewe mama yako alikulelea Irene. Alikaa na wewe kabisa.
Kwa hiyo yani watu wakawa wanashangaa.
Yeah.
Hai. Niliondoka, unakumbuka? Niliondoka EATV nikaenda kufanya mambo mengine.
Yeah.
By the time nimerudi tena mtu ananiuliza, kwa hiyo umerudi na jamani mtoto wangu nimwachie nani? Si unaelewa? So tayari tunaamini ukizaa mtoto ni wa wazazi, they'll take care huyo mtoto, mimi ni kimbize dream zangu. Lakini unaweza ukakimbiza dream zako at the same time unalea mtoto wako.
Nini kinahitajika kwenye hiyo tukimalizia hilo la motherhood na professional? Una professional yako na hazifanani, wewe ni mwandishi wa habari, I know ni professional iko busy, na wewe ni kiongozi ndani ya uandishi wa habari pia ya nani.
Yeah. Absolutely.
Nini kinahitajika uweze kubalance hicho kitu? Kuna vitu uache ama kuna vitu inabidi ufanye?
Hakuna kitu ambacho unaweza ukaacha.
Na?
Nachosema tu unahitaji msaada fulani wakati fulani. Kwa mfano kwa sisi wengine, sasa hivi mimi ni mama wa watoto wawili.
Yeah.
Yes, it's no longer kukimbizana na Vivi. Sasa hivi Vivi ni mkubwa, anaelewa kila kitu. Kwa hiyo tunahitaji ule msaada wa wale wasaidizi ambao tunakuwa nao nyumbani. Kwa mfano dada wa kazi unakuwa naye nyumbani, lakini dada haimaanishi ndo atalea watoto wako. Kwa mfano nitolee mfano wangu mimi. Mimi toka Vivian yani toka niko na Vivian hakuna siku nimeacha kumhudumia.
Okay.
Otherwise niwe naumwa au niwe nimesafiri.
Nice. Kuna watu wanasema nakosa muda jamani.
Haukosi muda. Mimi kila siku naamka mapema kumwandaa Vivi aende shule. Dada afanye hiyo kazi.
Lakini lazima kuna kitu, kuna force, kuna kitu unakiona kichwani Irene kinakufanya unafanya hivyo.
Responsibility, una embrace your motherhood. Hao ni watoto wangu.
Nini unaogopa? Kuna hofu unayo labda kuhusiana na nini kitatokea, labda inaweza kasaidia mtu ku.
Hofu nilionayo, kama sito stand out sasa hivi kwa watoto wangu, akipatwa na kiko utamwambia nani? Kama sina ukaribu naye.
Na
Aya, mimi leo sipo, sijamfundisha chochote mtoto wangu, ataishi na nani?
sasa hivi hakuna, haijalishi nani sasa hivi anaondoka mapema.
Nakumbuka watu walinishambulia sana kwenye social media nilivyosema kwamba Vivi akifanya kazi za nyumbani namlipa. People were like, unatengeneza mtoto aina gani?
Naikumbuka.
Sijui nini unakuja kutupa shida.
Ulikuwa serious?
Hapana.
Ulikuwa serious?
I'm so serious. Kanaanza kujiwekea.
Wow.
Sasa hivi kuna finance courses za watoto kuanzia miaka 6 na kuendelea. Sasa naenda kujifunza nini kama hajajua kuwekeza kidogo kidogo? Na anajua exactly kuna mfumo rasmi wa kufanya kazi, unalipwa. So hata dada niliye naye hapa nyumbani anafanya kazi analipwa. So nikikuta amefanya kazi yake nisimvurugie. Si unanielewa?
Wow. Man, huo uandalizi nadhani Vivi atakuwa tayari sana kwa dunia ijayo ya AI, kwa sababu pesa nyingi zitakuwa kwenye mfumo. Na I'm telling you people, kama uko Afrika ujue kabisa tutaingia kwenye digital, kwenye level ambayo itakuwa ni ngumu kupata hizi kazi ambazo mtu kakupa 2000 alikuwa ameishika, hela itakuwa kwenye simu. Ni ngumu, tunapiga story inaanza kuchukua, nibonyeze sijui niingie online, sijui nifanye, itakuwa ni ngumu sana. So hata maisha yetu inabidi tujifunze pesa.
Yeah.
Nimependa sana hiyo level.
Yeah.
Kwa inabidi tujiandae hivyo, okay?
So lazima ujiandae. Kwa hiyo kuwa pale kwa watoto wako. Kama wewe ni mtu ambaye unatoka kazini saa 2, amka saa 11, take care of your kids. Mimi nikiondoka kwenda kazini, Vivian ameenda shule, lakini chakula cha huyu mdogo nimeshakitengeneza kipo, nimemwachia dada yake.
Atengeneze dada kwa nini?
Sasa kama nina muda wa kutengeneza, why? Dada ana kazi zingine, hajadeki.
Unatoa wapi huo muda?
Naamka mapema, it's just kujipanga.
Amka mapema.
Nikishamaliza kumwandaa Vivi na concentrate kwenye huyu mwingine. Nimemwogesha kila kitu, amenyonya, nimehakikisha chakula chake the rest of the day nimekiandaa kiko hapo. Dada akiamka anafanya shughuli zake, then mi muda natoka ndo namwacha yeye na mtoto. Yaani anabaki na mtoto akiwa hana kazi nyingine ya kumsumbua.
Wow.
Si unaelewa? Kwa hiyo concentration yake yote inabaki kwenye kumwangalia mtoto. Na nikirudi nikishaoga, shughuli ya dada na watoto imeishia hapo. It's my responsibility.
I say.
Ehe.
Ubarikiwe tena na tena kama semavyo nani Ian Diallo. Anyway, okay, tuingie kwenye, hatutoki sana, tunaingia hapo kwenye upande wa professional yako.
Yeah. Yes.
Mimi nadhani tumekuwa tunafanya kazi pamoja.
Kabla tujaenda, samahani, sija nikasahau.
Okay. Yeah.
Wasaidizi wetu wa nyumbani pia wanahitaji kupumzika. Kwa mfano mimi nimebahatika kupata mtu ambaye familia yake iko hapa nilipo.
Okay.
So weekend zote yuko kwao. Mimi napata ule muda wa kubond na watoto wangu.
Wow.
Lakini kama ni mtu ambaye ana mtu wa mbali, at least ampe one day off, aende akatembee. Au na wenyewe ni binadamu, ana mahitaji yake na kila kitu.
Sababu naye ni mtu ana maisha ya.
So tuwape pia ule uhuru wao. Yaani kumfungia does not mean ndo atakuwa mwema na kufanya kila kitu sawa sawa.
Oh yeah. Man, nadhani yeah, ulisema, nadhani sasa umeelewa kwa nini mtu anayesema kwamba hana cha kuelezea kuhusiana na motherhood ana mengi sana ya kuelezea.
They need their time off.
So tuingie kwenye professional yako Irene ofisini pale. Na hii naongea kwa sababu natamani kijana ambaye anasikiliza sasa hivi aelewe.
Yeah.
Mi nimebahatika kuwepo kwenye vikao vya, I mean, mikutano, eti mikutano, nini? Interviews, kwa interview watu, vijana wapya ambao wanakuja kwenye industry. Wewe pia umekuwepo na wewe umekuwa kwenye nafasi mpaka ya kuwalea.
Yes.
Nafanya hivyo lakini wewe ni official kwamba ni kazi yako. Ukiitwa Madam PC inamaanisha wewe ni program coordinator, utadeal na hao watu, taka usitake.
Yes.
Mimi na hiyo option ya kujiondoa. Kitu kimoja ambacho natamani tukijadili, ambacho nilikijadili pia na mwanasaikolojia, ilikuwa ni issue ya personality za watu, vijana wanaokuja. Unamkuta ana uwezo ambao, yani ana personality ambayo haisupport uwezo alionao. Umekutana nao sana hii maofisini. Unaiona kadri tunavyozidi kuja, unavyopokea vijana wapya na kuwa treat, inapungua ama inaongezeka?
Inaongezeka kwa sababu I think vijana wana misinterpret maana halisi ya role model.
Okay.
Nikisema Grayson ni role model wangu, haimaanishi nifanye kila kitu kama Grayson. Sababu kuna fields zingine unaweza ukafanya, yani ukafanya kila kitu kama role model wako, ika make sense, kama kwenye basketball. Yani unaweza ukaamua Michael Jordan ndo wangu and I'll do everything kama yeye na ukafanikiwa.
Yeah. Yeah.
Lakini ikija kwenye media, Grayson ndo role model wangu, nataka nifanye kama yeye, you won't stand out. Kwa sababu media ama radio ama TV ni personality yako wewe, yani your unique factor yako wewe. Grayson huyu. So Grayson ana sound kama mtu fulani.
Kama
Yani siwezi kutaja wewe kabla sijamtaja huyo role model wako.
kwa hiyo unaungana na Nay wa Mitego kwamba ubunifu unashuka kwenye tasnia.
Yeah, kwa sababu watu yani wanashindwa, yani mtu anashindwa kujitengenezea karakta yake. Ina maana yani siwezi nikamwongelea Grayson kabla sijamuongelea mtu mwingine. Labda Tony 16. Yani nitaka kusema yule ana sound kama Tony 16 yule.
Na unakuwa copy ya
Lakini tayari identity yako haipo.
afu unajua ni okay.
Lakini vijana wengine wanadhani media ni showbiz. Man, it's skills and talent.
Yeah. Yeah.
Sio fame, sio showbiz.
Nyuma kuna haso kubwa.
Yani kuna kazi mpaka umekaa pale unaanza kusema saizi ni saa 10, drive show nikamwambia town imeanza. There's a lot behind.
Unajua watu hawaoni hiyo, labda sisi wenyewe hatuportray au mambo kwa sababu unajifunza wapi?
Ni.
Kwa mfano kijana ambaye yuko shuleni, mimi nilikuwa nimesoma shule inaitwa Makiba ambayo ni unatembea kwa mguu hadi Tanzanite zilipo. Hiyo shule imejengewa maabara tatu lakini hakuna Tanzanite mle ndani.
Okay.
Unaonyeshwa bika, yani hatujui Tanzanite na ndio tunakulia pale.
Yeah.
So same applies kwenye easy professional zetu.
Yes.
Unahisi kwamba yani ni kwamba kuna vitu tumeficha vinafanyika nyuma hatuvionyeshi, tunaonyesha matokeo zaidi. Do you think labda kuna namna tunaweza ka portray watu wakajua kinachoendelea kwenye field really?
I think hapo utaniruhusu nikipe promo chuo ambacho nimesoma St.
Okay, true story.
Augustine. Kule it's practical. Yaani ukitoka unaenda kazini. Si umeelewa? Kwanza kwa watu ambao wame opt mass communication, kuna Sauti Radio. Unakuwa na show, unaiandaa, una produce, una present kila kitu. Ukitoka pale kwenye CV unaandika una 3 years experience ya utangazaji.
True story.
Sijui umenielewa.
Okay, yeah.
Ukiwa kwenye practical zingine za darasani, yani kila kitu unafanya practical.
Lakini wanaokuja mbona hatuwaoni Irene?
News inaandaliwa hivi.
Kwenye interviews tunawaona.
Kwa sababu wao wameamua concentrate kwenye fame ambazo sisi tumezipata tukiwa kazini, lakini sio ile hard work nyuma ya pazia.
Hao ambao wako wapi wengine wapya? Nei anasema tu produce watangazaji wapya.
Wakina nani? Nani?
Nay wa Mitego.
Mbona yeye kila siku anaimba mziki huo huo bwana, abadilike basi naye tuone. Leo usije kanitoa ima, usije kanitoa roho.
Anyway, okay. Tuzungumzie personality zao za jinsi ambavyo, kwa sababu kuna watu wengi mimi nimewashuhudia, mtu ana uwezo mzuri sana kama ambavyo umesema, amekuja ameandaliwa vizuri, lakini uwezo wake, tabia zake, personality yake inamtoa nje ya mchezo.
Yeah.
Wengine wamepoteza career, wengine wamepitia vitu vya ajabu ajabu sana. Na personality sio lazima tu mbaya, sometimes hata tu zile tabia ya vitu unavyovipenda.
What can you say kuhusiana na hilo?
Kazi sio feelings.
Okay, kimaanisha?
Nikimaanisha utakavyoamka haitakiwi determine kazi yako itakuwaje siku hiyo, ama haitakiwi iaffect watu wengine. Kuna sehemu nyingine presenter mmoja akija amenuna, the whole show, the whole mood inabadilika, kwa sababu we depend on each other. Sisi ni team. Yaani tukiwa na hype ni wote inabidi tuwe na hype. Msikilizaji ajui umepigwa jana, ajui unadaiwa, ajui umefiwa, yani ajui chochote. Yeye anachotaka ni taarifa, anataka aburudike, anataka afanye nini. Lakini pia kuna tabia zetu binafsi tusipojifunza kuzicontrol zenyewe zikatucontrol, ndo zinatupoteza.
Okay.
Yaani kuna yule mtu akipata tu SMS 5 we mkali anaanza kuvimba.
Na hii ni kwenye career zote by the way.
Ni kwenye career zote inatokea.
Yeah.
So once umeingia kwenye career yoyote ile, yani lazima ujifunze kulimit behavior zako. Mi nikiwa na njaa sielewagi, lakini ikifika saa 7 kama tunakaa nitakaa. Si unanielewa? Siwezi kusema tusikae kikao kwa sababu mimi nikiwa na njaa sielewi. I'll find a way ya kuaccommodate ile situation ili my personal behaviors zisiathiri kazi za watu wengine.
Yeah.
Kwa sababu unapokuwa kazini haufanyi kazi peke yako. Yaani wewe ni sehemu ya ufanyaji kazi wa watu wengine. Wewe usipofanya Grayson, mimi ndo nitaulizwa. Mbona performance imeshuka? PC vipi?
Exactly.
Eti Grayson ananunaga bwana, ndio maana show siku hizi haifanyi vizuri. Hivi unamwambiaje mwenye kampuni kwamba Grayson ananunaga ndio show haifanyi vizuri? So
Unajua tunazungumzia hivyo lakini kama utani, lakini Irene, mimi ni kitu ambacho nimejifunza, tabia zimetuondolea, yani zimetusababishia mambo mengi sana yameshindikana na mengi yamevurugika kwenye career zetu.
Ndio maana hata sasa hivi ukimkuta Konda amevaa suti unamshangaa. Lakini it's okay.
Imagine.
Ameamua kujibrand hivyo kwenye kazi yake. Yaani kuna mtu amesema Konda lazima awe mchafu, lazima afunge suruali na kamba. Sijui umenielewa. So ni vitu ambavyo pia si huko mtaani
Na wewe umezitoa wapi hizo? Mbona kama hizo character unazijua?
tunaona wengine. So kuna characters ambazo tunaziona kwenye jamii alafu tunahisi hayo ndo maisha. Kwa hiyo wewe mwenyewe unashindwa kutoka kwenye comfort zone yako, unabaki pale ukiamini kwenye kazi yangu natakiwa ni behave hivi.
Ah, yeah. Yeah. Yeah.
Lakini kuna tabia inabidi tu uziache nyuma ili mambo mengine yaende.
Okay. Yeah, la mwisho kabisa tumalizie kuhusiana na mental health. Ukiwa down huwa unafanya nini? Kuna watu wanasema it's not about fear, ni kile unachofanya na hiyo hofu yako. Kuna mtu anapata hofu anarudi ndani, kuna mwingine anatoka, kuna mwingine wewe ukiwa na stress, ukiwa down kwenye maisha yako, huwa unajua anatokea, huwa unafanya nini?
Kwanza niseme hivi, ukiallow tatizo likakukula ama ukaspend more of your time kufikiria stress yako, you're killing yourself. Mi nimeshawahi kuwa kwenye situation ambazo unapitia stress, alafu sasa ndo unakaa ni unaziwaza zenyewe, unaichambua moja moja, unaweka na mziki wa masikitiko, yani unazidi kuongeza.
Na wewe ni mtangazaji mpaka naona kama unashusha fedha kichwani.
That is very bad. Mimi nikiwa na stress, it depends. Ya kazi au call Mzee Tilia.
Okay, baba.
Ehe, babangu.
Wow.
Bwana kazini kuko hivi, ni mimi au ni bosi wangu? Yaani mweze the situation kama ilivyo.
Oh.
This is what happened. Hapa nani ana shida, ni mimi, ni bosi wangu au ni mfumo?
Oh, serious?
Yes.
Uweze amini mimi siwezi kumpigia mzee au baba nimuulize chochote kuhusiana na kazi.
Kwa nini?
Hajui kuhusiana na hii career niliyochagua.
Sasa mzee wangu haelewi career ambayo umeichagua, lakini is a very good person wa kukuambia hapa ni wewe unazingua, hapa ni mfumo, hapa ni bosi wako.
Wow.
Si umenielewa?
Nadhani kila mzazi anaweza, labda ni imani tu ya sisi watoto kumwambia ya mazingira.
Kila mzazi anaweza, jinsi ya kuambia, kwa sababu saa ingine unawaambia ili take your side. Mi baba yangu alinifundisha, wewe niambie kilivyo, then we take it from there. Kwa sababu ukipindisha, sitakuwa nakusaidia. Nitakuwa tu nakutia moyo kwa kitu ambacho si sawa.
Okay.
So stress ya kazi, I call my dad ama partner wangu.
Oh yeah.
Yes, huwa nampigia simu, tunaongea, tunamsema bosi. Alafu pia ukiwa na relationship mbaya na partner wako unakusaidia pia kupunguza stress. It's kweli, mwambie, unamsikia hivyo.
Seriously? Gossip kwenye nani? But yeah, I dig.
Lakini yuko hivi na hivi na hivi, nakwambia sasa.
Lakini yule sasa atakupendelea tu.
Mimi nimepata mtu ambaye chekundu ni chekundu, cha blue ni cha blue.
Okay. Kwa hiyo at least idea ni kwamba uwe na mtu wa karibu wa kuweza kumuelezea vitu.
Yes. Kwa kuongea naye you have to open up. Lakini cha pili, Mungu. Hivi kwa nini tulikuwa tunatafuta kazi unamwomba Mungu, nisaidie nipate kazi, nisaidie, nisaidie. Lakini ukiwa na stress you feel like ni kitu ambacho unaweza ukakitatua. So
Minali pia alinipa hiyo Hiyo issue Mungu ni kitu ambacho vijana tunahisi hii dunia ni yetu.
Afu ongea tu kama mshikaji. Yaani nani alisema ukienda kwa Mungu uwe sijui una dhambi hata moja? Yaani hata unatembea unaambia, "Yo, Father God, mambo ya siyaelewi. Hebu nisaidie hapa. Kama it's something within me, hebu kitoe. Kama it's a force coming from outside pia, hebu niepushe nayo." Yaani you don't need a quiet place, holy, Biblia, sijui wimbo wa dini ndo uongee na Mungu. Anytime mimi nikitembea, yani nikiwa kazini, nikiwa naoga, yani nikiwa nafua, I talk to God. Mambo yanaenda. Sema ndo hivyo, watu tunaamini kuongea na Mungu mpaka sijui uweje. So pia
Wengine tu wanapuuzia, waamini labda.
Mpaka yawakute sasa.
Yeah.
Ndo unaanza, Mungu unajua, Talk to him every day on daily basis. Mshirikishe Mungu. Lakini kitu kingine, ukiwa na stress, kitu ambacho kinaweza kikusaidia, take time kabla hujafunguka.
Okay.
Take time. Hata kama ni ngumu, just take time. Nenda hata kasemelee chooni au wapi, but sio right away una tafuta mtu una vent kwake.
Okay.
Kwa sababu wakati mwingine baada ya kuvent unaweza ukaja ukafikiria, hivi sasa kwa nini nimemwambia hadi kile? I wish ningeongea mpaka hapa.
Kwa make sure wakati unajaribu kushare mawazo yako uko sober.
Yani take time.
Na usikute ni
So ile stress iko kwenye peak na wewe ndio you look for someone.
Okay.
Take time. Evaluate. Kuna stress zingine wewe mwenyewe ndio una majibu. Na kuna stress zingine you need someone. Na kuna stress zingine you don't need someone, you don't need you, ni huna majibu, achana nayo.
Yeah, tunaiachia muda.
Huwezi ukafikiria kitu ambacho hauna majibu nacho.
Yeah, tunauachia muda utibu.
Yeah, so mimi nikiwa na stress ndio hivyo, I call someone wa karibu, namwomba Mungu wangu, hey, I play with my kids, hivyo maisha yanaenda.
Oh yes. So, thank you Irene kwa hii session. Nilikuwa natamani tuzungumzia masomo matatu. Na sasa hivi huwezi kujua hata yani usalama umekuwa ni mchache, yani both, alafu kwa jinsia zote.
Yeah. Ila lazima wazazi wafuatilie mtoto anashinda wapi.
Yeah.
Hivi unajua kuna wale wazazi mtoto ametoka tu anacheza hata ajui. Anaingia kulala ajui amerudi au hajarudi.
Na sasa hivi hizi issues za hawa watoto especially wa single mother ambao ni wadogo, kile tulichokiongea mwanzo, wengi yani unakuta yuko kwenye shughuli zake, bibi naye kamwachia, na yeye bibi ana shughuli zake, yani shagala bagala.
Wanajuaga tu kumwambia usile kwa watu. And that's the only message wanampa atoke na usile kwa watu.
Usile kwa watu, yuko basi ingiza, lakini hujui kichwani anasikia nini, mwilini.
Lakini amwambie ukiona hichi fanya hichi, ukiona hichi hivi naambia usihang out na watu, unaongea nao nini?
Yeah.
Ay, kweli sina cha kuongea nao.
It's crazy man. Okay, hatuwezi kumaliza jamani, lakini tumemaliza hivyo. I hope hii session imesaidia kitu, na thank you so much kwa wewe ambaye umeifuatilia. Maybe you need to subscribe. Maybe unahitaji kufuatilia madini.com zaidi live na G. Okay, thank you. Naomba tupate mapicha, mafoto.